Wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Watukufu Waislamu na wale ambao mnaendelea kuzifuatilia darasa zetu hizi za sira katika kitabu cha Khulaaswatu Nuuril Yaqiin, na leo tukiwa tunaendelea na sira nambari 22 na kichwa cha habari kinasema idha'u Quraishi lis-sahaba, idha'u Quraishi lis-sahaba, maudhi ya Makuraishi kwa masahaba. Katika sira iliyotangulia tulikuwa tunaona maudhi ya Makuraishi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika mlango huu unazungumzia maudhi ya Makuraishi kwa masahaba wa Mtume radhiallahu anhum. Lamma ra'at Quraishun, wakati walipoona Makuraishi, anna rasula sallallahu alaihi wasallam, kwamba hakika Mtume rehma na amani ziwe juu yake, asbaha azizan, amekuwa mwenye nguvu. Asbaha azizan, ameshakuwa ni mwenye nguvu, muhtaraman, mwenye kuheshimika. Imtanau an adhahu, waliacha kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imtanau an adhahu, waliacha kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na nguvu aliyokuwa nayo Mtume sallam ni kwamba ana watu wengi, anasikika, anaheshimika. Kwa hiyo wakaacha kumuudhi Mtume sallam. Wa aqbalu ala ashabihi, na wakawaelekea masahaba zake, bil idhai, kuwaudhi. Wa aqbalu ala ashabihi, na wakawaelekea masahaba zake bil idhai, kuwaudhi. Wala siyama almustad'afina, hasa hasa wale wanyonge. Wala siyama almustad'afina, hasa hasa wale wanyonge. Alladhina, wale ambao la nasira lahum, hawana mtu wa kuwanusuru. Alladhina, wale ambao la nasira lahum, hawana mtu wa kuwanusuru. Maana yake wale ambao walikuwa hali zao za kimaisha, maana yake ni wanyonge, maskini, mafukara, ama wale ambao walikuwa pia hawana ukoo mkubwa, hawana watu maarufu sana kuwatetea wale wenye sauti. Hawa ndio waliwaelekea. Fa akhadhat kullu qabilatin, likachukua kila kabila kwa hapa akhadha maana kuendelea. Fa akhadhat kullu qabilatin, likaendelea kila kabila, tuadhibu, kumwadhibu, man aslama minha, aliyesilimu katika kabila hilo. Fa akhadhat kullu qabilatin, likaendelea kila kabila, tuadhibu, kumwadhibu, man aslama, yule aliyesilimu, minha, katika kabila lile. Kwa kila kabila lilikuwa lina dili linamshughulikia yule ambaye kasilimu mtu wa kabila lao. Na bilhabsi, kwa kumfunga, wadharbi, na kumpiga, waljui, na kumweka na njaa, walatashi, na kiu. Haya ndio mateso aliyopitia masahaba. Hatta sara alwahidu minhum, mpaka akawa miongoni mwao mmoja miongoni mwao, la yastati'u aljulus, hawezi kukaa. Hatta sara alwahidu minhum, mpaka akawa mmoja miongoni mwao, la yastati'u aljulus, hawezi kukaa kitako kwa sababu ya mateso, akawa hawezi kukaa kitako. Wala yadri, wala hajui ma yaqulu, analolisema. Anaadhibiwa mtu mpaka hajui anachokizungumza, fahamu zinampotea. Min shiddati aladhabi, kutokana na ugumu wa adhabu. Wala yadri, wala hajui ma yaqulu, analolisema, min shiddati aladhabi, kutokana na ukali wa adhabu. Wa mimman udhibu, na miongoni mwa walioadhibiwa walioteswa, Bilalun, ni Saidina Bilal. Bilal radhiallahu anhu, sahaba huyo aliyesilimu, naam, akawa ni mtumwa, akaokolewa baadaye kwa kukombolewa na Saidina Abubakar, akamnunua mtumwa huyu. Wa mimman udhibu, na miongoni mwa walioadhibiwa Bilal ni Bilal, wa Ammar ibn Yasir, na Ammar ibn Yasir radhiallahu anhu, wa akhuhu, na kakake, wa abuhu, na babake, wa ummuhu, na mama yake. Huyo alipitia mateso na wazazi wake mbele yake walikuwa wanaadhibiwa na teswa.
Subhanallah. Wa Khabbab ibn al-Arat, na Khabbab ibn al-Arat, na huyu pia ni katika watu walioadhibiwa, ni miongoni tu mwa waliopata mateso. Naam. Asilatun, maswali. Mata mtanaat Quraishun, wakati gani walijizuia Makuraishi an idhai rasuli, kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ala man aqbalu biidhaihim, waliwakabili nani, waliwaelekea nani kuwaudhi? Ala man aqbalu biidhaihim, nani waliwaelekea Makuraishi kuwaudhi? Kaifa kanu yudhunahum, walikuwa wakiwaudhi vipi? Kaifa kanu yudhunahum, vipi walikuwa wanawaudhi, vipi walikuwa wanawafanyia mateso, maudhi. Udhkur li ashhara man udhibu. Sheikh anasema udhkur li, nitajie mimi ashhara, yule aliye mashuhuri, man udhibu, katika kuadhibiwa, miongoni mwa walioadhibiwa. Naam. Halafu kuna alkhulasatu ambayo inasema lamma qawiya ar-rasulu, alkhulasatu fupisho, lamma qawiya ar-rasul, wakati alipata nguvu Mtume sallam, badaat Quraish, walianza Maquraish fi idhai ashabihi, kumuudhi, kuwaudhi masahaba zake Mtume, wa khassatul mustadhafina, hasa wale wanyonge, kabilalin, kama vile Bilal, wa Ammar ibn Yasir, na Ammar ibn Yasir. Na inshallah hii ni sira yetu ambayo nambari 22, sira ambayo inazungumzia mateso, maudhi waliyopata Makuraishi, masahaba dhidi ya Makuraishi kwa sababu tu ya kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hawa walipata tabu sana. Na sisi tuangalie Uislamu wetu tunautendea haki kiasi gani, na hawa tunapowataja ndio maana tunasema radhiyallahu anhum, kwa sababu ya yale walioyapitia katika magumu ili kuhakikisha Uislamu, dini ya Mwenyezi Mungu inaenea na watu wanapata nuru hii katika ulimwengu. Allahumma arda anhum ya Rabbi warda anna birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallam. Billahi tawfiq. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.